Nianze kwa kusema ulale salama Augustine Lyatonga Mrema, Tanzania inakukumbuka. Haya yote yametokana na taarifa ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambaye taarifa yake kwangu imenisikitisha sana. Taarifa ikiandika, nimesikitishwa na kifo cha mwenyekiti wa chama cha TLP Bwana Augustino Lyatonga Mrema kilichotokea leo asubuhi jijini Dar es Salaam. Nitamkumbuka kwa mchango wake katika mageuzi ya siasa, uzalendo na upendo kwa Watanzania. Pole kwa familia na wana TLP. Mungu amweke mahali pema, amin. Hii ni taarifa iliyopita katika mtandao wa Twitter wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikieleza kuwa leo tarehe 21 mwezi wa 8 2022 ndugu yetu aliyekuwa kiongozi wa TLP Bwana Augustino Lyatonga Mrema kuwa amefariki. Kutokana na taarifa hiyo, nikasema wacha niwakumbushe kuhusiana na Augustino Lyatonga Mrema, yale aliyokuwa akiyafanya tangu angali mtoto. Amezaliwa mwaka 1945, ni mwanasiasa nchini Tanzania na mwenyekiti wa chama cha TLP, Tanzania Labour Party, chama cha wafanyakazi. Maisha yake kwa ufupi, Augustino Mrema amezaliwa katika mkoa wa Kilimanjaro, Tanzania, katika kijiji cha Kilaracha kilichopo katika wilaya ya Moshi vijijini, akiwa mzao wa pili katika familia ya watoto watano ya mzee Lyatonga Mrema. Kuhusiana na elimu yake, mwaka 1955 mpaka 1963 alianza masomo yake ya darasani mpaka shule ya kati katika wilaya aliyopo huko huko mkoani Moshi vijijini. Ilivyofika mwaka 1964 mpaka 1965 Mrema alijiunga na chuo cha ualimu cha Mtakatifu Patrick. Tangu mwaka 1966 Bwana Mrema alikuwa mwanachama mkubwa wa CCM. Baada ya kumaliza mafunzo yake ya ualimu na kupata kazi, Mrema alianza kuchukua mafunzo yake ya sekondari ambapo mwaka 1968 alifanya mtihani wake wa kidato cha nne. Wakati huo mitihani ilikuwa inatoka chuo kikuu cha Cambridge cha nchini Uingereza. Mwaka 1970 mpaka mwaka 1971 alijiunga kwenye mafunzo maalum ya siasa na uongozi katika chuo cha Kivukoni, na mwaka 1980 mpaka 1981 alienda nchini Bulgaria ambako alifanikiwa kutunukiwa diploma ya sayansi na ustawi wa jamii na utawala. Augustino Lyatonga Mrema baada ya hapo alifanya kazi mbalimbali za kijamii na kichama kabla ya kujiunga na chuo kikuu cha Pacific mwaka 2003 ambako ametunukiwa shahada ya sanaa katika sayansi ya jamii. Bwana Mrema alianza kazi mwaka 1966 mpaka 1969 kama mwalimu akifundisha shule mbalimbali za mkoa wa Kilimanjaro, na ilipofika mwaka 1972 na mwaka 1973 aliteuliwa kuwa mratibu wa elimu wa kata. Mnamo mwaka 1974 na mwaka 1980 Augustine Lyatonga Mrema alichaguliwa kuwa mwalimu wa siasa katika wilaya mbalimbali kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Na mwaka 1980 mpaka 1982 Bwana Mrema alichaguliwa kuwa mwalimu wa Chuo Kikuu cha Usalama wa Taifa, na mwaka 1982 hadi 1984 Bwana Mrema aliteuliwa kuwa kaimu mkuu wa usalama wa taifa kwa mkoa wa Dodoma. Na mwaka 1983 hadi 1984 aliteuliwa tena kuwa katibu wa kikosi cha ulinzi na usalama makao makuu Dodoma. Mwaka 1985 Mrema alirudi katika jimbo lake na kugombea ubunge huko na alipata ushindi mkubwa tu, lakini hata hivyo aliwekewa pingamizi na Mahakama Kuu ya Kilimanjaro, na wakati kesi yake ikiendelea, Mrema alipelekwa katika mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama, kuwa afisa usalama wa taifa katika wilaya hiyo. Ilipofika mwaka 1987 alishinda rufaa yake na kurejeshewa ubunge wake. Aligombea ubunge kwa mara nyingine mwaka 1990 na akafanikiwa kutetea jimbo lake tena. Safari hiyo alitetea kwa kishindo na akarudi bungeni kwa mara ya pili. Baadaye akateuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani kwa mwaka 1990 hadi 1994, na wakati huo huo mwaka 1993 hadi 1994 aliteuliwa tena kuwa naibu waziri mkuu, cheo ambacho hata hivyo hakikuwepo kwenye katiba ya nchi. Ilipofika mwaka 1994 alibadilishiwa wizara hiyo na kuhamishiwa katika Wizara ya Kazi, Maendeleo ya Vijana na Michezo. Mrema pia alijiengua na chama tawala yaani CCM mwaka 1995 na kujiunga na chama cha NCCR Mageuzi, ambako huko alienda kuwa mwenyekiti wa taifa na mgombea urais kupitia chama hicho. Mrema ambaye amekuwa pia mwenyekiti wa taifa wa chama cha Tanzania Labour Party TLP aligombea urais mara mbili, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2000 kupitia TLP na akagombea tena mwaka 2005 kwa mara ya tatu kupitia chama hicho hicho cha TLP. Kuna mengi ya muhusuyo Augustine Lyatonga Mrema ambayo kwa sasa viongozi wakubwa wanamkumbuka. Hizi ni baadhi ya kauli ambazo amewahi kuzungumza katika kipindi cha uhai wake.
Wangeandika makosa wakachukua hatua za kisheria sawa, lakini kama unaandikiwa makosa ili uwape rushwa, tunataka kuona majina yao hao watu.
Hii ni Mwanga TV. Shukran kwa kuendelea kufuatilia kupitia YouTube channel yako. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike. Langu jina ni Michael George Oji, Mtanzania.